Alright, popote pale ulipo, karibu tena zaidi kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha kwenye Pitapita hii leo, na kabla basi niweze kujuza maeneo ambayo nilifika, of course nitakuwa naanzia eneo la Ngoliba kule Kiambu, Ngoliba Kiambu. Na kabla basi tuanzie kule Kiambu, nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe pale, alafu click notification bell iko hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Naam, nikaanzia eneo la Ngoliba kule Kiambu, ambapo lofa mmoja akataa kula mlo kwa wakweze akidai walikitia ndumba apende binti yao. Yani ai, ulimwengu na mambo. Naam, kuna jombi mmoja kutoka hapa alishangaza wazee alipokataa kula chakula kwa wakwe zake akidai walitumia ndumba ili aoe binti yao, na inasemekana kwamba jamaa huyo cha wakwe na wakwe hao siku hiyo. Kwa hivyo yani anafika mahali, kwani wewe ulimuoa kwa nini? Anasema nikikula hii chakula, hao watu wameniwekea dawa kwa hii chakula ndio nipende msichana wao sana. Si ufurahi, si afu mpende, kwani yafu mchukie na ni mke wako. Sasa kama umeoa ulioa nini? So unasema ati oh, siwezi kula chakula wameniwekea dawa ndio nipende msichana wao. Na sawa, kwani wangekuwekea dawa umchukie ndio ungekula? Victor naongea mbaya, nimeacha. Hey, ulimwengu na mambo. Kitoka kule nikavuka mpaka eneo la Thika mjini. Thika mjini kuna yaya mmoja atishia kuweka wazi uzinifu wa mke wa mdosi. Naam, ilikuwaje? Ilikuwa kizaazaa kilizuka katika ploti moja ya yaya alipomtaka mke wa bosi afyate ulimi na kutishia kusema ukweli kwa mumewe kufyatua tabia yake ya kuchepuka na mwanabodaboda mmoja mtaani. Duru zinasema kwa kuwa mke wa nyumba hiyo alianza kumvuruga yaya ili aache kazi. Naam, mama huyu anaanza, unajua mama amegundua kwamba mjakazi wake amejua ukweli kuhusu mchepuko wake. Kwa hivyo akaanza kumvuruga mwanadada huyo ili aache kazi. Na mwanadada akamwambia, oh, unanivuruga ndio niende ndio mzee asijue ukweli. Nitamwambia ukweli. Ukitaka niende nitamwambia ukweli kabla niende. Hey, mama anajua. Sasa akiwa ni wewe, please kuwa mwaminifu. Unapoanza michepuko hii, nikwambia siku moja, kuna siku ya 40 inakuja, utajulikana tu. So please just be faithful from the word go. Itakusaidia zaidi. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Diani kule Kwale. Diani Kwale kuna mmoja hepa ili asibebeshwe na demu zigo kubwa la kodi. Kuna kalameni mmoja wa hapa aliwaacha wenzake wakicheka baada ya kudai kuwa alihepa demu aliyejipandisha hadhi ghafla tu na kuhamia katika nyumba ya juu. Yani unajua kuna demu ambaye alikuwa amezoea maisha fulani. So alipopatana na wewe na akagundua una pesa kidogo, akaamua kuhamia mtaa expensive. Yani ameanza vitu expensive, expensive. Jamaa akaangalia akaona kama anafanya hivi na hatujaoana, anataka kunimalizia pesa zangu, itakuwaje? Jamaa hapa alimhepa, itabidi ukajage kubwa kubwa ndio jitetee, au sio? Haya, ilikuwa wapi? Diani Kwale. Ukitafakari hayo, nikavuka mpaka eneo la wapi? La Mombasa mjini. Mombasa mjini kuna si kazi yako kujua nina wapenzi wangapi, kisura mfokea Jombi. Yaani jamaa mmoja wa hapa alibaki na maumivu ya moyo baada ya kupewa jibu la kuatua moyo na demu aliyedhania ni wake wa maisha. Umefika mahali umepata msichana, unajua kwamba hapa Mungu amenisaidia, nimeshafika, nimepata. Alafu msichana mwenyewe anakuambia, he, unamuuliza kwani yule mbona anakuja so close na wewe? Nakwambia wewe, kwani nini nakusumbua? Kwani ana nia gani? Anakuambia wewe, kazi yako ni kujua nani ako na nia gani na mimi. Wewe, kwani una mpenzi mwingine? Anamuuliza, kwani unataka kujua na wapenzi wangapi? Kwani kazi yako? Wewe bora wewe uko hapo, wewe usijali. He, na alikuwa anasema hapa ndio nimepata mtu wa kuoa. Hapo iko shida. Iko shida, iko matatizo hapo. Akiwa ni wewe utadu. Demu amekwambia peupe usitake kujua na wapenzi wangapi. Haya, ukitafakari juu hayo nimalizie eneo la Mtwapa Malindi. Mtwapa Malindi kuna jombi mmoja akataa mistari ya mwambia eti atamchoka. Yaani polo mmoja wa hapa alizama kwenye huzuni baada ya demu wake aliyekuwa akimhangaikia kwa miezi kadhaa kumwambia moja kwa moja kuwa huwezi kuwa naye kwa sababu atamchoka. Yaani demu akona amejazia vipi kwamba jamaa atamchoka haraka? Kwani kuna nini, akona nini yenye inafanya huyu jamaa achoke haraka? Sijui. Haya, ni katika pita pita za kwangu kwambia ulimwengu huu una mambo. Ni kwenye pita pita hapa, hakikisha kwamba hujaondoka kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwenye pita pita za kwangu nami VMM, kipenda Victor Mandala anasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi na mengi zaidi. Subscribe. Bye bye.